Karibu tena msikilizaji, siku ya leo tunaenda kuangalia ukataji wa sabuni ya magadi. Msikilizaji, kumbuka ni sabuni ambayo unaweza ukaitengeneza popote pale ulipo, sio lazima uende sehemu fulani, hapana. Kuna darasa online, kuna darasa kwa njia ya WhatsApp, utajifunza na kualika, karibu sana. Lakini pia nimekuandalia kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho kitakusaidia kupata masomo haya na kuweza kuyafanya kwa vitendo ili uweze kupata tija ya kupata bidhaa zako. Hatua ya kwanza tunapanga vibao ambavyo vina saizi ya miche. Zeni tunaenda kuangalia pamoja. Kwa hiyo ambatana nami, nimekutengenezea video fupi tu ya dakika 4 au dakika 5 kasoro ya kuweza kukusaidia wewe kuweza kujifunza. Lakini pia kama una changamoto yoyote, karibu online WhatsApp 0783 500 971 ili tuweze kushare pamoja changamoto. Lakini pia kama utahitaji nakala ya kitabu, lakini pia kwa ambao unahitaji darasa online, na kukaribisha na kukualika sana uweze kujifunza. So mwanzo kabisa tumeweka vibao, tumevipanga, tukaweka alama. Baada ya kuweka alama, tukahamisha vile vibao, tukapeleka upande wa pili. Na vibao hivi msikilizaji, ndio vibao ambavyo vinatuongoza katika ukataji wa sabuni ya magadi. Kwa lazima vibao hivi viwe na saizi ya mche. Kwa mche wako ambao unataka utoke, lazima ukautengenezee miche mbao. Baada ya kutengenezea miche mbao, hatua ambayo itafuata basi vile ile miche mbao ndio itakusaidia kukupa mwongozo wa jinsi na namna ambavyo unapaswa kufanya ukataji wa sabuni zako za miche. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Baada ya hapo tunaendelea na ukataji. Tunakaribia kufika mwishoni. Yes. Tunavuta, tunakandamiza bao juu ili kwamba kuepusha zile changamoto za kukata miche ambayo imepinda. Na miche hii msikilizaji itatoka imenyoka kama vile imekatwa na mashine. Kwa mtu yeyote ambaye hajawahi kuona vile inazalisha sabuni hii akiangalia, au mteja anaweza kaona hii sabuni huenda kuna mashine yake special ambayo huwa inatumika kwenye ukataji wa sabuni hizi. Yes, hapo tunakata jipu la mwisho kabisa. Yes, miche yetu iko tayari. Kwa hapo miche imekatwa, unaweza ukajionea msikilizaji. Hii ya juu haikuwa imetimia miche kwa sababu donge letu halikuwa sambamba na vile vipimo. Na kwa wale ambao darasani nafikiri tumejifunza kuhusiana na moli. Moli ya kugandisha lazima utengeneze kulingana na vipimo vya miche yako. Kwa hiyo hizi sabuni hapa zimekamilika. Tunaenda kugonga muhuri. Baada ya kugonga muhuri, siku itakayofuata tutafungasha kwenye nailoni. Baada ya kufungasha kwenye nailoni, tunapeleka sokoni. Sasa kuna reject kama hizi ambazo watu wengi wanashindwa kuzishughulikia na kuziweka kwenye package. Yes, unaweza ukaona. Vibao kazi yake ni kutuongoza. Nimeweka alama upande huu, ninaweka mshipi, na upande huu ninaweka ubao ambao una size ya ile miche yangu. Baada ya hapo, nachukua mshipi wangu na kandamiza kibao kingine juu ya kamba yangu ya mshipi. Then ninavuta. Ninavyovuta hivyo maana yake ninakata. Kwa hivi reject vya juu vidogo kabisa, ehe, hivi ndo havitafaa. Lakini hiyo yote imetoka ni miche. Kama sikosei imetoka miche minne au zaidi ya minne. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwenye ujasiriamali. Nataka ni kuinspire kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani kwenye ujasiriamali. Kikubwa unatakiwa wewe uamue kufanya maamuzi sahihi ya kujifunza. Baada ya hapo upate connection sahihi. Na wale ambao darasani tunajua mafuta yanapatikana wapi kwa bei ya jumla ili tukinunua tutapata faida. Caustic soda inapatikana wapi? Sodium silicate inapatikana wapi? Rangi ambayo inatengeneza mawimbi mazuri tunapataje? Mshipi tunapataje? Hydrometer kwa ajili ya kuconfirm bome ile ya caustic solution tunapataje? Kwa hiyo nakualika sana, karibu, kuna nakala ya kitabu, karibu darasani, subscribe. Naitwa Mwalimu Almasi, kwa changamoto yoyote tuwasiliane.